Basi watazamaji, tunaenda sehemu ya mwisho ya kuwagundua wahubiri na manabii wa uongo makanisani leo na kwenye mitandao. Sehemu ya mwisho nasema hivi, nitachukua moja kwa moja dalili za kuwajua pale tumefika hiyo video ilipokwisha ya sehemu ya tatu. Sasa tuko sehemu ya nne na pengine ni sehemu ya mwisho. Kwa hivyo tulia tuli, usiondoke, ni dakika tu 10, 15, alafu tutakuwa tumemaliza. Kutoka hapo tutakwenda kwa mafunzo mengine tofauti, hatutashinda hapo. Nilikuwa nasema hivi, manabii wa uongo wanazo njia nyingi za kutafuta pesa kutoka kwa mifuko ya watu kwa manufaa yao wenyewe, wakitumia neno la Mungu, wakitumia kanisa, wakitumia jina la Mungu, wakitumia madhabahu. Lakini kwa undani wao binafsi wanajua ni kwa manufaa yao na familia yao. Kwa mfano, kila juma, majuma mawili au mwezi au kila juma watakuwa wanatengeneza mawasha ya wanarika, youth seminars, washa za kina mama, women congress, za wanaume, men seminars, biannual seminars, annual seminars, mikutano wa kila mwaka na mambo kama hayo, na mambo ya kuja usalimie mchungaji ukileta dhabihu yako uweze kupata baraka. Wengine nimesikia wakisema come and connect with the anointing of the preacher by bringing what is best in your possession. Kuna mwingine alisema hivyo, na yeye amesimamisha gari ile amekuja nayo Mercedes Benz pale nje, halafu anasema ukitaka baraka, ukitaka kufanikiwa, ukitaka chochote ambacho umekuwa ukifikiria, leta kile kitu ambacho kina thamani kubwa kwa maisha yako saa hii. Hata kama hakiko hapa, kuja uandikishe, utaleta Jumapili. Na yeye mwenyewe alikuja na Mercedes Benz na kuitoa. Na unajua jinsi anavyosema, anaitilia mkazo na kuisema kwa nguvu kana kwamba imetoka kwa Mungu na ni yake mwenyewe. Anataka kupokonya hao watu washirika hao mali zao zote ziwe kwa pamoja, ziende ziwe za kwake. Hiyo ni jinsi nyingine, njia nyingine ya kugundua mhubiri au nabii wa uongo kanisani au mtandaoni, redioni, kwenye maruninga, magazeti, WhatsApp, Instagram, YouTube, mitandao yoyote yoyote ile unayofikia. Manabii wa uongo wanajaribu kutilt, yani kuchange the word of God for their own benefit, for their own financial gain. Na wengine wanasema hivi, kuna mmoja nilimsikia akiniambia hivi, rafiki yangu ako na kanisa kubwa tu hapa Machakos. Alimwa mshirika mmoja, mama mkongwe, mkongwe zaidi, ambaye hana bwana, alikuja akamwambia, mchungaji, mtumishi wa Mungu, mimi nafikiri niko na dhambi, mimi nafikiri nimekuwa nikifanya hivi na hivi, na mimi nataka Mungu anioshe, nataka kumrudia Mungu. Kuna mambo kadhaa nilifanya na mimi ni kama nimemwacha Mungu. Unajua aliniambia, amemwambia nini? Alimwambia mama, na ni mama mkongwe, mama nyanya mkongwe ambaye hana bwana, alimwambia enda ukatafute sadaka kubwa tukuje kumaliza maneno hayo yote. Hapo nilisikia nimeumika rohoni, kwa sababu yeye mchungaji aliniambia hivi, huyo mama alikwenda sijui akauza shamba, akauza ng'ombe ile kubwa, akaleta, akamuombea, na baada ya majuma mawili akamwambia amesikia ni kama amepunguzwa mzigo kwenye moyo na kwenye magonjwa yaliyoko moyoni. Hiyo ni makosa kabisa. Mchungaji kama huyo si wa Mungu, maana hayo hayaambatani na neno la Mungu. Maana Biblia inasema hivi, tumepewa bure na ni lazima tupeane bure. Ikiwa Mungu amekupatia nguvu ya kuponya kwa kuombea, nguvu ya kufanya hii na hii na hii, ujue nguvu hiyo imetoka kwa Mungu, ikiwa ni halali kutoka kwa Mungu, na Mungu amekupa bure.
Na inatakiwa na wewe unapokwenda kuisambazia mtu mwingine kiroho ukafanya hivyo bure, usiitishe malipo. Kwa hiyo ukisikia mchungaji yeyote anakwambia enda ukalete hii ili nikuombee, enda ukalete hii ili mambo yako niweke sawasawa, enda ukalete hii ili nyota yako niirudishe. Nilimsikia mwingine anakuanga na channel ya TV, sijui inaitwaje, ningeikumbuka ningeisema hapa. Anasema enda ulete hii nifungue nyota yako, weka tu pesa hii naifungua nyota yako. Ha, iko hapa angani naifungua tu. Ikiwa una kifunguo hicho cha kufungua hiyo nyota, mbona umekuwa kama unaifunga? Si umfungulie bure? Hao ni manabii wa uongo. Wengine, na ninaendelea nikimalizia malizia dalili za kuwajua wachungaji au manabii au wahubiri wa uongo. Wengine they stage manage miracles, zinafanyiwa practice kama kwaya. Vile unaona kwaya inafanya practice Thursday, Friday, Saturday ndio waweze kuimba sawasawa kwa umoja na kwa pamoja Jumapili. Wengine wanafanya practice kama hizo na watu wanne watano wa miujiza ya uongo na ushuhuda za uongo zikuja kutolewa. Mliona vile Kanyari alifanya. Huyo hata si wa kutaja ukificha. Kanyari alimuona vile alifanya, ule mwanamke alikuwa anafanya hivi, ati anafunga mdomo hivi, aliombewa mdomo ilikuwa hivi na ikarudi hivi, na alikuwa akaulizwa akasema ati kwa sababu alizungumza vibaya kuhusu mchungaji, na ni uongo, maneno ya kuweka yasiyo ya kweli. Dalili kama hizo ni za kujua huyo mchungaji ni wa uongo na chochote anachosema sio cha kutoka kwa Mungu. Next, nyingine ni kwamba wahubiri wa uongo, they are funny doctrines, mambo ambayo hayaambatani na Biblia hata kidogo. Wengine wanalazimisha watu kuongea kwa lugha. Wanakuambia wewe ikiwa uongei kwa lugha hizo ni za malaika, ni za mbinguni, wewe hujaokoka. Hayo ni makosa makubwa. Ukisoma kitabu cha Acts of Apostles, Matendo ya Mitume, kuanzia sura ya 2 aya ya 9, utaangalia mambo ya kuzungumza kwa ndimi ilikuwa namna gani. Na wacheni niwaambie hivi, kuzungumza na ndimi kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume, waliozungumza kulikuwa na makabila tofauti kule Israel. Kwa mfano, acha niwapatie Waluya, Wataita, Wakamba, Wahindi, Wajaluo. Yaani Wajaluo walisikika wakizungumza Kitaita na si Wataita. Wataita walisikika wakizungumza Kihindi na si Wahindi. Wakamba walisikiza watu waliosikia wakizungumza Kisomali na si Wasomali. Hiyo ndiyo lugha ambayo inazungumzwa kutoka kwa Matendo ya Mitume. Yaani watu walisikika wakizungumza lugha ambazo zinazungumzwa huko Israeli na ambazo sio zao. Sasa haya mambo ya roba baba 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 shakara roba, hayo mimi sijawahi kuona popote kwenye Biblia. Na mwingine ukimuuliza na kwambia ni lugha za malaika. Kama ni lugha za malaika, Mungu alipomtuma malaika Gabrieli akampashe Mariamu atamzaa mwana, na yeye ni malaika, na nyie mnasema hizi ni lugha za malaika. Alipokwenda kwa Mariamu alimwambia nini? Shalom, salamu, Mungu amekuonea neema na wewe umebarikiwa katika wanawake, utamzaa mwana, utamuita Yesu. Huyo ni malaika Gabrieli. Kama hizi ni lugha za malaika, Gabrieli alipofika kwa Mariamu, mbona hakuanza roba baba baba shakara roba baba baba? Hiyo ni lugha gani? Yote ni roba baba baba. Mimi naitafuta kwenye Biblia sijaiona, na mimi najua wengi mtanichukia kwa kusema hiyo, lakini lazima niseme ukweli.
Mimi sijawahi kuona roba baba baba shaka, sijawahi kuiona. Kama ni lugha ya malaika, Gabrieli angefanya hivyo alipofika kwa Mariamu. Na sisemi watu hawawezi kuzungumza na lugha zingine, lakini si ribaba baba baba. Kwa mbona wote wanasema ribaba? Kwa nini? Kwani hakuna jambo neno lingine la kusema? Wewe jiulize, tumia akili. Wanaowalazimisha mfanye riba baba baba baba, weka big question mark. Na ikiwa hujasema hiyo, inasemekana haujaokoka. Wengine wanalazimisha muombee watu waliokufa. Mungu anasema ana uhusiano na wafu wote. Waliokufa wamekwenda na ni lazima tuwafungue. Mwingine nilisikia akisema kwenye maziko ambayo nilihudhuria, eti muwe makini sana mnapozungumza, tunapomsindikisha huyu, maana popote alipoenda anawaona. Hawaona tu wale mnamkosea, anawaona. Wale mnamtendea mema, anawaona. Huo ni uongo ulio dhahiri, kwa sababu hauna msingi kwa Biblia. Maana mtu akifa kaburini, anakwenda kaburini, halafu Mungu anachukua roho yake, maana ilitoka kwake. Mhubiri 12:6 inasema namna hiyo. Mtu akifa kaburini, roho yake inamrudia Mungu aliyeitoa. Sasa huyu mtu nasema anaangalia watu, hayo ni makosa na huo ni uongo tena ulio dhahiri. Wengine wanalazimisha watu waanguke, usipoanguka una dhambi. Huo ni uongo. Hakuna pali Biblia inasema usikiombewa lazima uanguke. Na wacha nikusomee kwanza, wacha nikusomee katika kitabu cha Marko 9:17. Ukisoma, maana hakuna wakati, utapata kilichoangusha watu au mtu ni mapepo. Na ukisoma hiyo, nimesema ni Marko 9:17, mapepo ndio wanaangusha watu. Lakini Mungu anasema hivi katika Ezekieli 2:2, watu wanainuliwa kutoka pale chini na Mungu mwenyewe. Na wewe ujiulize hivi, ujiulize hivi, ikiwa mtu atakugusa hivi ndio uweze kuanguka, na usipoanguka wewe hujaokoka, huyo mtu inamaanisha ako na nguvu nyingi sana. Akikushika hivi anafaa kuwa kwenye sakafuni, nguvu ambazo haziwezi kufanya yeye astahimili kusimama, akuwe sakafuni. Kama anakushika hivi ni lazima uanguke, akushike akiwa sakafuni. Na ukiwa umeanguka kwa sababu ulikuwa na dhambi, basi ukisimama dhambi zimekurudia, itakubidi ukae hapo hapo sakafuni ndio ukae mwokofu na mtakatifu. Ikiwa kuanguka ndio utakatifu na ndio kusamehewa. Hayo ni mafundisho potofu ya siku ya leo makanisani. Wengine wanaosha miguu. Nilimwona wengine wa hii kanisa, sitakosa kuitaja tena, inaitwa RTG ama OTG ama ni nani, inaitwa Masili ama ni nani. Anaweka mafuta, maji kwenye karai, watu wanapita hapo wakioshwa wa 5,000 tano tano, wakiambiwa sijui Musa alifanya hivyo. Wengine wanafuatilia wa 2,000, wengine wa 1,000, wengine wanafuatilia wa 500, mpaka anamnyorosha kanisa yote kilichoko mfukoni kwa kila mtu anabeba, akiwaambia tukiingiza mguu pale unasamehewa dhambi, unaoshwa. Hayo ni mafunzo ambayo si ya kweli hata kidogo, hata kidogo. Huo ni uongo ulio dhahiri. Kuombea wafu, kuzungumza na wafu, kuombea watu ndio waanguke, kuitisha watu hela ndio uweze kuwaombea. Ukiona mambo kama hayo yote na kuombewa vitambaa na mafuta na mchanga na maji ubebe ndio wachawi wakikuona wakimbie. Ukiona mambo kama hayo yote kimbia, kwa sababu Biblia imetupatia ruhusa ya kukimbia uondoke hilo kanisa, na wala usijali mtu akikwambia ati wewe ni mtalii wa makanisa. Usijali, ukisikia yote nakwambia kwani wewe ni mtalii wa makanisa, unakwenda hii, unakwenda hii, unakwenda hii. Hiyo si hoja. Lazima Utafute ukweli, na usipopata ukweli popote unatoka, moyo wako usiangamie. Na mtu yote akibaki akisema ati wewe ni mtalii wa makanisa, wacha azungumze. Wewe unaokoa moyo wako, wacha abaki, kwa sababu madhehebu ni ya watu, si ya binadamu. Yeyote anayekwambia hivi ni mwanadhehebu, si mwana Mungu. Unatalii makanisa, unaingia, unatoka, inaingia, unatoka. Wewe usijali kuhusu huyo. Ukipata hakuna ukweli, toka kabisa. Na hayo mambo ya kutoka yako kwenye Biblia. Wacha nikusomee na kusomea hivi sasa katika Mathayo 15:14. Maandiko yanasema madhehebu kama hayo yaacheni mara moja, yanayopotosha watu. Sitasoma mstari yote kwa sababu hakuna wakati, lakini ndio ukasome Mathayo 14, 15, 14. Madhehebu kama hayo toka kama unakimbia. Ezekieli 12:1 inasema hivi, wewe mwanadamu, wewe unafanya nini katika madhehebu yanayofundisha upotofu, yanayofundisha maandiko ambayo si ya Mungu, yanayofundisha maneno ya binadamu? Ezekieli 12:1 hadi 3 inakwambia toka, tena ukatoke mchana wakiona, na usiombe ruhusa ukitoka. Nimesikia wahubiri wengine wakisema ukitoka hapa lazima ukuje tukurelease, ukupatie barua, ukuje tukuache kwa amani. Nikija kwa hiyo kanisa yako, niliandika admission, requisition for admission. Unataka nikuitishe barua ya kutoka? Nilipoingia, niliapply kuingia hapo. Upotofu huyo. Unapoona maneno kama hayo, toka na utoke mara moja, na utoke mchana wakiangalia. Hivyo ndivyo inasema Ezekieli 12:1 hadi 3. Utoke wakiona, kama umeona upotofu unaofundishwa kwenye madhabahu hayo. Lingine, dalili ya kuangalia au kujua manabii wa uongo. Manabii wa uongo, they live two sets of life. Kuna maisha ya kanisani na maisha ya pale nje. Ukimtembelea bila notisi, utapata mtu tofauti. Tofauti kabisa, kabisa, kabisa. Hiyo ni dalili nyingine. Ingine ambayo tunaenda kusema ni tunaenda kutaja manabii wa uongo. Mambo yote wanaohubiri, ukimwangalia hata ukitumia akili ya kawaida, anatoa kwenye kichwa. Ikiwa anasoma haya na sura kutoka kwa Biblia, ataifuatilia. Mhubiri yeyote atafuatilia alichokisoma, huyo ni mhubiri ya Mungu. Yeyote asipofuatilia alichokisoma, huyo ni nabii, ni mhubiri wa uongo. Tunapokwenda kumalizia, kuna mambo kadhaa nitasema. Niliwaambia hivi, ukienda kanisani yote usikie mambo ya toka, by fire, by force, nafungua nyota yako. Ukisikia mambo kama hayo, ondoka. Wengine wanakwenda usiku kwa waganga ndio waweze kudhibiti akili za washirika. Niliwapatia mfano wa kanisa liko hapa mbele ya Polytechnic Nairobi, ya mchungaji mwingine anavalia kama Muislamu, anaitwa Nganga ama anaitwa Nganga ama ni Nganga ama ni nani. Yule anasemanga sijui alifungwa sijui nini nini. Anatusi watu kwenye madhabahu, anawaita wajinga, mamako, kumanina, shenzi, mpumbavu. Haya maneno ambayo yote ni machafu anawaita. Alafu naona hapo Jumapili wanarejea. Ni kwa nini? Watu kama hao hupata nguvu za kudhibiti akili za watu kutoka kuzimu, kutoka kwa nguvu za ushirikina. Ndio unajaribu kutoka kanisa kama hilo, unashindwa kabisa. Unahama wiki moja, ya pili unarejea. Unahama wiki mbili, unarejea. Ni kwa sababu akili yako imethibitiwa. Na unapohama siku moja, Na unarejea wiki moja, alafu unaporudi atakuwa amejua kwenye roho na atakuwa amejua kwa kukuona hauko Jumanne ile, atahubiri kuhusu wewe na atakuita, unarejea tena. Sasa that's how they operate. That's how they operate. Wahubiri wa uongo, they command their congregation not to visit other churches. Hata kama wanajiita wa kuokoka na hapo mbele kuna kanisa nyingine ya kuokoka na nyingine pale, they normally command their congregation not to visit other churches. Na wacha niwaambie, kuna jambo moja nimeona hapa Machakos. Yaani washirika, wacha niseme washirika, wahubiri, mapastors wa makanisa ya kuokoka wote wako pamoja na wako na chama chao moja. Akipata maafa, harusi, akitaka kutawaswa kama bishop ama reverend, wako na chama chao, wako pamoja hivi, ingawa si wa imani moja. Lakini nyie washirika, ukimwambia mchungaji wako unataka kutembelea ile kanisa nyingine kwa sababu niliona wewe ni rafiki wa huyo mchungaji, atakwambia hapana, hao ni watu wabaya. Huo ni unafiki. Huo ni unafiki. Nyie wachungaji mna vyama vyenu vya ushirika na mnajua kweli sio watu wa imani moja, alafu washirika wenu mnawaambia hakuna kutembelea kanisa nyingine, na nyinyi mnatembeleana na mnasaidiana na mko na sako moja, chama kimoja, na mnahusikana na wale wengine, nyie binafsi. Huo ni unafiki. Huo ni unafiki. Na hiyo ni dalili moja ya kuangalia na kujua hapa kuna swali. Nimesema hivi ninapokuja kumalizia, wahubiri wa uongo usifikiri ni watu wa kawaida. Wengine wako na vyeo vikubwa, wengine wamejipatia mabishop, reverend, right reverend, archbishop, senior pastor na mambo kama hayo. Na mimi jinsi nilivyowaambia katika part 1 ya mahubiri haya, kuna cheo kimoja ambacho kimekubalika na makanisa, kimekubalika na wahubiri, ambacho wameitumia au wamekitumia na hawapasi kukitumia, cheo cha reverend. Na niliwaambia mtu ukisoma Zaburi 11, 111, Zaburi 111 aya 9 inasema reverend ni Mungu peke yake. Mtakatifu wa juu wa kuogopewa ni Mungu. That is the reverend. Kwa hivyo, kwa mujibu wa Biblia, vile mimi nimeisoma na vile nimeona na ushahidi ulioko, reverend ni Mungu peke yake. Ikiwa we ni reverend, ikiwa uko na reverend rafiki yako, ikiwa kanisani kwenyu kuna reverend na umesikia nimetaja hii na imekukera, unasikia kiviazi kimejaa hapa na mishipa imeanza kuwa hivi na umeanza kunichukia, hiyo ni juu yako. Maana reverend ni Mungu peke yake kwa mujibu wa Zaburi 111 aya ni ya 9. Ukitaka kuthibitisha, Waefeso 4:11, 13 inataja wahubiri wote bila kutaja reverend, kwa sababu reverend ni Mungu, si binadamu. Na ukitaka thibitisho zaidi ya hiyo mbili nimekupa, Wakorintho wa kwanza 12:28. Nimekupa sehemu tatu za kuangalia kuthibitisha kwamba reverend ni mtakatifu aliye juu sana na ni Mungu peke yake, si binadamu. Hata kama dhehebu yako inakubali kukuita hivyo, mimi sina samahani. Yangu ni kukuleta kwenye mwangaza, kwa sababu hilo title ni la Mungu peke yake. Uangalie katika Zaburi 111 aya ni ya 9. Uangalie Waefeso 4:11 hadi 13. Uangalie Wakorintho wa kwanza 12:28. Hautaona jambo ama title kama inavyoitwa reverend. Na hiyo nimetoka hapo. Nakwenda kumalizia. Nakwenda kumalizia.
Na kwenda kumalizia. Hayo mambo nimekuambia ni karibu 14, 15. Wewe mwenyewe ukitumia akili yako ya kawaida na ukiwa katika uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kusaidika, utaweza kuwa kwenye mwangaza na utaweza kuona wewe unakwenda mbele katika maisha ya wokovu. Ukiona wahubiri wanakulazimisha, na hiyo ndo namalizia nayo, hiyo ndo namalizia nayo, na hiyo hasa iko kutoka Vatican, imeletwa kwa shirika bila kujua. Ukiona mchungaji yeyote anakulazimisha kuinamia sanamu, kuomba sanamu, na Biblia imekataa, ujue huyo ni wa uongo. Biblia imekataa, kataa, katakata mambo ya kuweka mifano ya Mungu, mifano ya Yesu, kwenda milimani ukaabudu masanamu yaliyochongwa na binadamu. Hayo yote na sina samahani, maana ni Biblia inasema hivi, wala sio mimi. Na hapo ndio tukitaja wengine waanza kusema we hubiri Yesu, hubiri Yesu, mbona unashambulia wengine, mbona unahukumu, hubiri Yesu. Niliwaambia Mungu anasema ni lazima tutaje mambo kama haya, na nikawapatia haya za kuangalia. Kwa mfano, haya inayokataa hayo sasa ya kuabudu na kuinamia sanamu, vyovyote vya kuchongwa, ukiwa unaweka mfano wa chochote kilicho juu mbinguni na mambo kama hayo. Ukasome Leviticus 26, ukasome Exodus Kutoka 24 hadi 7, ukasome Deuteronomy hiyo inaitwa Torati ya Musa 18:10 hadi 14, ukasome Warumi 8:34. Hayo yote, hata Zaburi 115:4 hadi 6, hayo yote yanakataa mambo ya kuabudu sanamu, kuinamia sanamu, mambo yoyote ya kwenda milimani ukainamie vilivyochongwa na mikono ya binadamu. Na Biblia inauliza, hii mifano mnayoinamia haiwezi kuzungumza, haiwezi kuona, haisikii, haiwezi kutembea, hainui mikono, kwani hakuna Mungu? Hiyo ndio Biblia inauliza. Kwa hivyo kuona mhubiri yoyote na kupeleka kwa njia hiyo, kwa njia hiyo, ukatae kabisa, na ikiwezekana utoke hilo dhehebu, hilo kanisa mara moja, maana ukikaa hapo kama wanavyosema Waarabu, maana sasa nitakuja kuanza kuwahubiria baina ya Uislamu na Ukristo. Waarabu wanasema watu kama hao ni final jehannam al dinafia abadan, final jehannam al dinafia abadan, yaani mwisho wake, mwisho watu kama hao ni mauti na moto wa milele na milele. Na mimi nikikwambia hivyo sikiri nashambulia dini yako au dhehebu lako, nakwambia hivyo ndio uweze kusaidia moyo wako kwa maisha baada ya kifo. Maana dhehebu lolote lilisipokupatia mwelekeo wa maisha haya yako baada ya kifo, toka. Toka, nilikupatia mistari ya toka. Utoke, nilikuambia kitabu cha Mathayo kinasema utoke. Kitabu cha Ezekieli kinasema utoke. Tena utoke mchana wakiona. Tena usiulize hata release letter, ati barua ya kusema mchungaji, priest, father, reverend, bishop, nataka kuondoka hapa kwa sababu niliona. Toka mchana wakiona. Ezekiel anasema hivi 12:1-3. Toka na uende ukatafute kwingineko kule wanaotaja Mungu na wanaomwomba Mungu kwa njia inayostahili. Mungu awabariki sana. Natumaini hayo mafunzo yamewasaidia. Sasa mahubiri ya kujua wahubiri wa uongo makanisani na mitandaoni nimefikisha hapo. Somo linalofuata utalipenda, na nasema Mungu awabariki. Finya Subscription katika channel hii cha Nuru, Biblia Nguzo la Ulimwengu ndio channel au mtandao tunaotumia. Biblia Nguzo la Ulimwengu katika YouTube. Enda ufinye hapo, subscribe na uwe member. Tunapoweka video kama hizi unaziangalia na unasaidika. Hivi karibuni nitaweka nyingine na zitakuwa motomoto na za kusaidia, ambazo ni mafunzo utayaona kanisani na utawahi kuyasikia kanisani. Na mimi najua mafunzo kama haya, kuna baadhi ya wachungaji wengi wamesikia na wamekasirika, lakini washirika wamefurahi. Mungu awabariki sana.